Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika darsa letu la msikiti wa Mwenye Mkuu kila wiki Jumatatu na Jumanne baada salatul maghrib, hebu tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama baadhi ya visa alivyotusimulia. Kwa sababu gani visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama vina mazingatio makubwa? Leo tuangalie kisa anachosimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almayitu fi qabrihi, maiti anapokuwa tayari yupo kaburini mwake kishazikwa. Maiti kishazikwa na watu wamesharudi nyumbani, ama bado wapo pale makaburini. Huyu ana muda hajakutana na huyu miezi, wengine wamekutana baada ya masiku. Tayari tumeshamzika ndugu yetu. Nini kinachomtokea pale kaburini? Hiki kitamtokea kila mtu. Kila anayeitwa mtu lazima limtokee hili jambo, lazima. Ni Muislamu si Muislamu, ni mwema si mwema, lazima limtokee. Ni shekhe si shekhe, lazima limtokee. Sasa haya tunakumbushwa sisi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bado tupo hai, tupate kuzinduka. Almayitu fi qabrihi, maiti anapokuwa kaburini mwake, nini kinachomtokea ndugu zangu? Akhraja al-Imam Ibn Hibban rahimahullah fi Mawarid wal Hakim fi al-Mustadrak an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusikilize vizuri sana hichi kisa. Innal mayyita au innal maita, hakika mtu aliyekufa, idha wudia fi qabrihi, atakapokuwa tayari kisha ingizwa kaburini mwake, anapoingizwa kaburini mwake, innahu yasma'u khafqa ni'alihim, hakika anasikia sauti za viatu watu wanapoondoka. Shafukiwa na udongo maiti, anasikia viatu kwamba hao wanaondoka. Hina yuwalluna anhu, pale wanapokuwa wamemwacha. Bana tutaonana bana, poleni sana bana, tutaonana bana. Bana, unakumbuka nimekupigia simu hukupokea bana. Wao na habari bana, hebu soma meseji yangu bana. Wengine wanauliza vipi huyu ameacha watoto wangapi? Wengine wanasema ameacha wake wangapi? Je, wake zake bado vijana au vipi? Kila mtu anakuwa anauliza. Huyu bana, Mtume anasema innahu yasma'u, hakika huyu maiti anasikia khafqa ni'alihim, mlio wa viatu vyao. Kwa mfano usiku kumetulia, mtu anapopita pembezoni mwa nyumba unamsikia. Na hasa kama dunia ya leo, watoto wengi wa kiume wanaburuza viatu wakitembea, ndio fashion hiyo. Wamevaa eboebo na socks na vijibukta, Tusikia prr, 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 mwisho unajiuliza huyu anatembea ni mwanamke mwanaume? Ukimtazama mtoto wa kiume. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wake wa kiume anayotembea namna hiyo, mwambie mwanangu, huo ni mwendo wa wanawake, ndio wanaoburuza viatu. Mwanamume hataki kuburuza viatu. Unapotembea kuburuza viatu, unawapa taarifa watu naja. Naja au anaita kokoko. Mwanaume hatakiwi kupiga viatu, kuburuza viatu chini. Sasa maiti anasikia kwamba watu wanaondoka, hina yuwalluna anhu, pale wanapokuwa wamemwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in kana mu'minan, ikiwa yule maiti ni mu'min, yule aliyezikwa pale ni mu'min, ni mwanamume au mwanamke, yani ni mu'min muislam, kanat salatu inda ra'sihi, sala inakuja kusimama kichwani kwake. Sala inakuja kusimama kichwani kwake. Hapa nje msikitini kuna mtu anavuta sigara hapa, harufu naingia sigara hapa, mimi nainusa hapa. Hapo nje msikitini kuna mtu anavuta sigara. Kwa hiyo aambiwe kama anavuta sigara aondoke. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na sikizi tumeandikiwa kwa lugha yetu, uvutaji wa sigara ni hatari. Yaani yeye anayevuta sigara, harufu ya sigara inatuumiza sana sisi kuliko yeye mwenyewe. Umemkuta mtu kapita hapo. Haya, kanati salatu inda rasihi, sala inakuwa kichwani kwake. Mtu anapozikwa, sala inasimama nyuma ya kichwa. Sala alizoziswali tangu alipobaligh mpaka siku anakufa, swala zinasimama kama bodyguard. Wa kana siyamu an yaminihi, funga zake zinakuja upande wake wa kulia, ambao ndio ule ubavu tunaomlazia maiti. Funga zake zote za Ramadhani na funga za sunna. Wa kanat zakatu an shimalihi, zaka inakuwa upande wake wa kushoto ambao ni mkono wa juu. Lakini funga zote za Ramadhani zipo pale, kwa sababu Ramadhani ni nguzo. Haya, wa kanat zakatu an shimali, zaka inakuwa upande wa kushoto. Wa kana fi'lul khairati, na inakuwa matendo yake ya kheri aliyoyafanya, mina sadaqa, miongoni mwa sadaka alizozitoa kubwa kubwa, zakati ndogo ndogo za kawaida, wasilati, na udugu aliyoujenga ubabani, umamani, walmaarufi, na wema aliyoufanya kuwafanyia watu mbalimbali, kawafanyia wanyama, walihsani ila nnas, na aliwafanyia watu ihsan, inda rijlaihi. Hivi vitu vyote, sadaqa, kujenga udugu, mambo mema, ihsani kwa watu, hizi khairati nne zinakuja miguuni. Tayari haya mambo ndiyo anazikwa nayo. Fayuta min qibali rasihi, malaika wanakuja upande wa kichwani, kwa sababu malaika siku zote anapoingiziwa maiti kule miguuni ndiko wanakoingilia Munkar na Nakir. Fayuta min qibali rasihi, anafuatwa na malaika upande wa kichwani, upande wa kichwani. Fataqulu salatu, sala inawaambia wale malaika, ma qibali madkhalun, huku upande wangu mlikokuja hamna njia ya kumfuata huyu bana, achaneni naye. Tayari sala imeshatoa amri, ulinzi. Thumma yu'ta an yaminihi, malaika wale wanamkuja upande wake wa kulia, sababu maiti hapo anakuwa yupo kaburini, wanakuja upande wa kulia. Fayaqulu siyamu, funga za Ramadhani zinawaambia wale malaika, ma qibali madkhalun, upande wangu mimi huu hakuna njia ya kuja kumwadhibu huyu bwana. Ndugu zangu, mnanisikia vizuri? Thumma yu'ta an yasarihi, kisha wale malaika wanakwenda upande wake wa kushoto.
Fataqulu zakatu, zaka inawaambia wale malaika, ma qibali madkhalun, jamani upande wangu mimi hakuna njia ya kupita. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, wale malaika wanakuja upande wa miguuni mwa yule maiti. Si tunamuona tayari kishakufa, lakini yupo hai. Fayaqulu fi'lu lkhairat, khairati alizozifanya, alifanya khairati mbalimbali, minas sadaqa, miongoni mwa sadaqa alizozitoa, sawa, zinazoonekana zisizoonekana, zinajulikana zisizojulikana, wasilati, na namna alivyojitahidi kujenga udugu upande wa ubabani umamani. Katika moja ya ibada hivi sasa, ndugu zangu, ni nzito sana, ni udugu. Ndugu wengi hivi sasa hatuelewani, ni uadui mkubwa sana, hatusemezani. Ndugu ubabani umamani, siku nyingine baba mmoja mama mmoja, hawapendani, hawasikizani. Walmaruf, mambo mema aliyoyafanya, walihsan ila nnas, ihsani aliyowafanyia watu, vinamwambia haya mambo manne: ma qibali madkhalun, huku mnakokuja huku miguuni hakuna namna. Wale malaika hawawezi kumwadhibu yule maiti, yule bana anabakia salama. Fayuqalu lahu, anaambiwa pale kaburini, linatoka sauti, ijlis, kaa. Wale malaika wanaambia kaa, fayajlisu, anakaa sasa, kama hivi ndivyo kaa, anakaa. Anapokaa kule ambako kawaida maiti huwa tunamweka kichwa, ndiko anaegemea, inakuwa kama ni kitu cha kuegemea. Anapokuwa amekaa, waqad mathulat lahu shams, analetewa jua, mfano wa jua pale kaburini, jua linawaka. Waqad adhanat lilghurubi, lile jua analiona kama linazama, analetewa mfano wa jua pale kaburini. Mimi na wewe hapa hatuna habari, wengine tutatia story, wengine tutafanya nini, sawa, wengine watarudi kuwapa pole pale, sawa. Waqad adhanat lilghurubi, lile jua linaonekana kama linazama, anaona kule. Fayuqalu lahu, anaulizwa swali kaburini. Swali lenyewe ni lipi? Araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu huyu mtu mliyekuwa naye? Huyu jamaa mliokuwa naye unamjua? Una habari gani? Ma taqulu fihi, unasema nini? Unamzungumziaje? Wa madha tashhadu bihi alaihi, unatoa ushahidi gani huyu jamaa? Hajaambiwa hapo ni mtu gani. Fayaqul, anawaambia wale malaika, yule jamaa aliyokufa, dauni hatta usalli, hebu niacheni nisali, mnanichelewesha, jua linazama. Ina maana hiyo ni swala gani? Salatul maghrib. Niacheni niswali. Swali linakuja hapa, je, mtu ambaye kafa hajaswali atakuwa na uwezo kuambia niacheni niswali? Tumeelewana vizuri? Hana, hawezi. Yani anakuwa na uhakika, dauni, ebu niacheni, nisubirini kidogo, hata usalli, mpaka niswali, na maana nikisha swali ndio nitajibu swali lenu. Fayaqul, wale malaika wanamwambia innaka satafalu, usina wasiwasi, utaswali tu, usina wasiwasi. Akhbirni, niambie, amma nasaluka anhu, kuhusu swali tunalokuuliza, mbona ujibu? Araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, wanamuuliza mara ya pili, unasemaje kuhusu huyu mtu mliokuwa naye? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu huyu jamaa? Wa madha tashhadu alaihi, unamtolea ushahidi gani? Ndugu zangu, haya hatuyaamini, tunaona kama story story. Subiri ufe basi, hiyo ndio dalili kubwa. Subiri ufe, ukifa utajua. Kuna methali ya Kiswahili inasema kuwa uyafanyeje? Kuwa uyaone, na ukikua unafanyaje? Unayaona. Na ukikua unayaona. Leo nilikuwa nazungumza na kijana mmoja, Katika umri wa mwanangu, babake rafiki yangu ameoa kama miezi 7 hivi. Naambia vipi? Anasema salama. Mkwe wangu hajambo? Anasema hajambo. Naambia naomba uwe na subira katika maisha ya ndoa 99.5%. Subira. Nikamwambia hasa katika simu hizi, naomba uwe na subira. Ukipiga simu kwa mkeo inaweza ukapiga mara mbili mara tatu, sababu wanawake wote wamekubaliana kukaa mbali na simu. Kila alioa ili analijua. Kweli si kweli? Na kama tungelizifuatilia simu zilivyo, ndoa nyingi zishakatika. Sawa? Lakini kama atakupigia yeye mara mbili mara tatu hujapokea, kesi. Akasema babangu hiyo nimeiona hiyo. Nikamwambia basi tunaanzia hapo sasa. Subira. Akamwambia hiyo nimeiona. Nikamwambia basi endelea. Lakini nikamwambia subra. Manake ndoa ni tamu sana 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 kuliko asali. Lakini ndoa ni chungu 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 kuliko shubiri, kwa mwanamume na mwanamke. Sasa ukipewa urojo wa uchungu na urojo wa utamu vinakorogwa pamoja, halafu unaambiwa kunywa, unaulizwa unasikiaje? Utamu kidogo, uchungu kidogo. Hiyo ndio ndoa. Mnanielewa na ndugu zangu? Sasa mtu haya yanayozungumzwa na Muhammad Nabiyullah, mtume wa Allah, anachokisema si uongo, ni kweli. Hawaamini watu. Anayeamini haya ni yule ambaye ana imani, kwa sababu watu wengi hatuamini mpaka tuone. Sawa? Vitu vingi hatuamini mpaka tuvione. Kwa mfano nikiwaambia hapa msikitini wapo majini wamekaa wanasikiliza darasa, mtaamini? Hamwezi kuamini. Lakini majini wapo na tumeswali nao maghrib na tutaswali nao isha, na wapo nao wamekaa kwenye kuta wanasikiliza darasa, wananiangalia. Sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Lakini sasa, mbona hatuwaoni hapa? Labda aseme ndio mimi jini hapa, anabaki mtu hapa msikitini. Kwa mchezo, na sukari zitapanda watu hapa. Kuna watu watakimbia na msikiti wenyewe hawaji kuswali tena hapa. Unamwona jamaa yangu ana viatu hapa, ataondoka bila viatu huyu. Na viatu vyenyewe atakwenda kutafuta msikiti wa Mtoro wakati kaviacha msikiti wa Mwenye Mkuu. Sawa? Sasa mtu hawezi kuyaamini haya. Sasa wale malaika watawaambia innaka satafal, usina wasiwasi, utaswali tu. Akhbirni, niambie, amma nasaluka anhu, kuhusu swali tunalokuuliza. Swali gani? Araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu jamaa mliokuwa naye? Ma taqulu fihi, unasema nini? Yani una comment kuhusu nini? Wa madha tashhadu alayhi, unamtolea ushahidi gani kwa yale aliyoyasema? Bado hajamjua. Fayaqulu, yule bwana kwa sababu amekufa, ana swala, ana zaka, ana mambo mema, yeye mwenyewe atamkumbuka Mtume Muhammad kaburini, atasema Muhammad, mnaniuliza kuhusu Muhammad? Pale pale kaburini yule bwana aliyekufa asema Muhammad sallallahu alayhi, mnaniuliza kuhusu Muhammad? Haya, umekufa mtume humjui. Unaweza ukasema Ronaldo, Messi, timu ya magharibi, Morocco. Juzi nimeswali msikiti mmoja salati al-maghrib, salati al-isha. Wakati watu wanatawadha, mimi nilikuwa nimekwenda na jamaa mmoja hivi. Basi kuna mtu mmoja anatawadha, anauliza, vipi Morocco? Ngapi huko? Jamaa akamwambia, bwana hapa unatawadha, muogope Mungu. Subiri, la, astaghfirullah, astaghfirullah. Bwana samahani sana. Unamuomba samahani huyu, unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hebu fikiria ndugu zangu, hapo ndipo tulipofikia. World Cup. World Cup yanayofanyika kwenye mpira hivi sasa, tunafanya mambo mengi sana. Kuna mwanamume mmoja alikuwa anatangaza katika moja ya timu za hapa Tanzania, Yule mchezaji namna alivyomburudisha wa timu yake, yupo tayari mwanamume yule aolewe naye na amzalie mtoto. Hamjapata kuiona hiyo? Itembea sana. Na juzi kuna mabinti wawili, kama timu yao sijui ikifanywa hivi, ikifungwa, yuko tayari yule binti atembee uchi, na yupo tayari mwanamume yote anayetaka afanye chochote anachotaka. Yule mwenzake alikokuwa nyuma akamwambia, na mimi najiongeza. Ni maneno ambayo siwezi kuyataja hapa. Na wote wamevaa hijab wale mabinti. Na siku zote huwa nauliza, kwa nini Waislamu tunakuwa mafala sana katika mambo ya kipuuzi? Huwa natumia ufala. Kuna watu wanasema Rusaganya anatumia maneno makali. Hapana. Kwa nini Waislamu wanakuwa mafala sana katika mambo ya kipuuzi? Ajabu sana. Sasa yule bwana yupo kaburini anamwambia Muhammad, mnaniuliza kuhusu Muhammad. Mwenyewe anasema ashhadu, nathibitisha kwa moyo wangu na kwa ulimi wangu, annahu rasulullah, kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Yupo kaburini hapo. Wa annahu, na hakika huyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaa bilhaqqi min indillah, alikuja na dini ya kweli kutoka kwa Allah. Anawajibu wale malaika pale kaburini, mimi na tushaondoka. Fayuqalu lahu, litatoka tangazo mle kaburini, ala dhalika, kwa imani hiyo na maisha hayo, hayita, uliishi hai hivyo duniani na hapa kaburini utaishi hivyo. Wa ala dhalika, kwa imani hiyo, mutta, umekufa katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala dhalika, kwa imani hiyo, tubathu insha Allah, utafufuliwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kaburini hapo siku ile ile tu, within few minutes. Thumma, kisha Mtume anasema yuftahu lahu, yule bwana aliyekufa au yule dada aliyekufa atafunguliwa babun, mlango, min abwabil janna, katika milango ya pepo anafunguliwa. Yupo kaburini. Fayuqalu lahu, ataambiwa hadha, unaona huu mlango uliokuwa wazi? Ndio. Unaliona hilo jengo? Huo mjengo unauona huo mjengo? Ndio. Maq'aduka minha, hiyo ni sehemu ya makazi yako ya kwenda kuishi peponi. La ilaha illa Allah, Allahumma ja'alna minhum. Anaambiwa pale pale. Kuna nyumba nyingine hapa duniani Mwenyezi Mungu watu amewapa neema, sawa? Kuna watu Mungu amewapa neema, ukiingia nyumbani unaweza ukajiuliza, huyu bana hizi hela kazipata wapi? Au si ndio? Nyumba nzuri, hata nzi anaona haya kuingia, nzi na mbu, lakini unaweza kahoji kazipata wapi? It's not your business my friend, you have to mind your business. Usijadili watu. Huyu jamaa analipa kodi, halipi kodi, sio kazi yako, acha umbea. Watu wa kodi ndio wanajua analipa halipi. Sawa. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anampa riziki amtakaye pasina kwamba haangalii. Na kuna mijitu ni mishenzi mishenzi kweli kweli, hawana habari na Mungu wala mtume, lakini mambo yao super. Tunawaona tena asi asi kweli kweli. Lakini kuna mtu ni mtu wa ibada, khamsa salawat, anajitahidi katika mambo ya sunna, katika nini, lakini unakuta ana kitanzi cha maisha kimemkalia kooni, ili kazi ziende mpaka apige nyiradi, lakini bado amepigwa kabali hapa. Sema Mungu wewe, nimekukosea nini? Sawa. Hiyo ni nyumba. Unakuta nyumba, unakuta mtu ana gari ameandika jina lake. Gari mtu kaandika jina lake, na sijui mtu akiandika jina lake kwenye gari kwa mwaka analipa kiasi gani? Kodi shilingi ngapi bwana? Sijui milioni ngapi, lakini hela anayo. Sasa ukimkuta mtu ana nyumba nzuri ama ana gari nzuri, watu wengi tumezoea kusema mashaallah mashaallah. Hapana, Ikiwa wewe kwa mfano una gari nzuri, una nyumba nzuri, labda mwanao amefanya vizuri, sawa, ndio unatakiwa ujiseme masha Allah, masha Allah, masha Allah. Tumeelewana vizuri? Lakini inapokuwa ni mwenzio ndio, kwa mfano unamuona huyu bana, huyu cameraman, kamera yake ni nzuri, sema Allahu yubariku lak, Allahu yubariku lak, Allah akubarikie, Allah akubarikie. Ama unaingia nyumbani kwako unaona kumependeza, yani unasema masha Allah. Lakini umemwona mtu ana jambo zuri, au mwanamke amemwona mwanamke mwenzake ana kitu kizuri, anasema Allahumma barik lahu, Allahumma barik, Allah mbarikie. Hujui Kiarabu, sema Allah mbarikie, Allah mfungulie. Lakini sema masha Allah ni kwa wewe mwenyewe. Sasa yule bana anafunguliwa mlango katika milango ya peponi, anaoneshwa. Fayuqalu lahu, anaambiwa hadha, hapo unapopaona, maq'aduka minha, ni sehemu, minha ni sehemu ya nyumba yako hapo peponi. Wama a'adda Allahu laka fiha, na neema ambazo alizokuandalia humo katika hiyo nyumba. Katika hiyo nyumba unaingia katika nyumba ambayo umeme hauchezi, haukatiki, maji hayachezi, hayakatiki. Hiyo ni neema. Na mnafahamu kwamba si kuna sote hivi sasa kuna tatizo la umeme, lakini unafahamu kuna watu umeme na maji havijakatika tangu ulipoanza mpaka leo, hawana habari na hiyo. Mungu amewapa. Kwa hiyo ukimuona mtu wa namna unasema Allahumma barik lahu, Allah mbarikie, Allah mfungulie. Sawa. Kwa hiyo unaingia, unaonyeshwa katika nyumba hii. Yote ni nini? Kuna mambo mema aliyoyafanya huyu bwana. Huyu bwana amekufa anasali, anafunga, ana zaka, ana sadaka, ana khairati alizozifanya, ana ihsani, mambo ya ihsani aliwafanyia watu, anaowakumbuka na asiyewakumbuka. Sawa sawa. Sasa atakapokuwa amefunguliwa vile, fayazdadu ghibtatan, atazidi kuwa na hamasa, arudi afanye tena, wasurura, na furaha. Ah, jengo huo, ah, jengo huo, ah, mjengo. Haiwezekani, lakini ndio nyumba yake, anaambiwa hiyo ndio yako hiyo, inafunguliwa pazia hivi. Thumma, baada ya kufunguliwa hapo, kuonyeshwa yupo kaburini, yuftahu lahu babun, anafunguliwa tena mlango, min abwabi nari, katika milango ya motoni. Anafunguliwa milango ya motoni sasa. Na Qur'ani inasema laha sab'at abwab, jahannam ina milango saba. Likulli babin, kila mlango katika milango saba, juz'un maqsum, kuna kitengo maalum. Kila watu, wasengenyaji, wauaji, shirikina, wazinifu, kila kitengo jahannam ina kitengo chake. Na katika pepo nako kuna milango, lakini katika moja ya milango ya pepo kuna Babu Rayyan. Kuna mlango peponi unaitwa Babu Rayyan. Mlango huu wataingia wale waliofunga tu, funga zao zilizokuwa ni sahihi. Na kuna mlango ambao wataingia watu ambao waliishi hapa duniani, walisali sana sala za duha baada ya jua kuchomoza kwa dakika 20 na kabla salati dhuhur walikuwa wanasali sala za duha. Huo ni mlango maalum kwa watu wa salatu duha. Allah atujalie katika hao. Sawa. Kwa hiyo atafunguliwa mlango katika milango ya motoni. Fayuqalu lahu, ataambiwa tena, hadha, unaona huo mjengo huo, maq'aduka minha, ilikuwa ni sehemu yako ya motoni, kwa ungeishi pale. Moto unawaka. Kullama khabat, kila moto unavyopungua, zidnaha sa'ira, kila moto unavyokuwa unapungua, Allah anasema unakuwa unaongezeka kuwaka. Sawa. Wama a'adda Allahu laka fiha, unauona huo moto na adhabu, mateso aliyokuwa amekuandalia Allah, fiha, katika hiyo jahannam, lau asaitahu, kama ungemuasi ungekufa bila kusali na ukafa bila kufunga na umekufa hukutoa zaka wakati ulifikia kiwango.
Na hukufanya khairati yoyote, ulikuwa na uwezo, hukutoa sadaka, umekufa nazo, hukufanya chochote, ungeingia hapo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, akaambia ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi. Aliwauliza hilo swali, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda? Yani unaipenda mali ya mrithi wako ni yupi? Wakamwambia ya Rasulullah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu sisi, illa maluhu ahabbu ilayhi, anaipenda. Kila mtu anapenda mali yake, mimi nitapendaje mali ya mrithi wangu? Inakuwaje? Mtume akawaambia malu warithihi, mali ya warithi wake, ma akhar, ni ile ambayo ameacha kuitoa katika mambo ya khairat. Yani hukufanya jambo lolote la khair na ulikuwa na uwezo, ile mali ukifa wanarithi, hiyo ni ya warithi wako. Wa maluhu, lakini mali yake, ma qaddama, ni ile aliyoitoa mapema. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi rawahu Tirmidhi, tunafundishwa kwamba mali yako ni ile uliyoitoa mapema, lakini ukiiacha sio yako. Na ndio maana hivi sasa imebakia majumba, imebakia viwanja, mashamba, magari, wengine wameacha madini, sawa. Vinarithiwa na nani? Na wale ndugu zako waliobakia. Wanagombana, wanafikishana mahakamani, hawasemezani sababu ya mirathi. Na kuna watu wengine tangu walipofiwa mpaka leo hawajagawana mirathi. Mnajua jamani, ni hatari kuchelewa kugawa mirathi. Nasema sisi tumekubaliana warithi wote. Aka asalala, mmekubaliana mali na uaminifu, gawaneni mapema. Tumekubaliana bana, mwezi huu kodi utachukua wewe bana, mwezi huu utachukua wewe shekhe wewe, mwezi huu atafuatia huyu bana, mwezi huu atachukua baba, mwezi unaofuatia atafuatia sijui atachukua nani, mwezi ulio sijui atachukua nani. Inafika pahala baadhi ya wale warithi waliotakiwa kurithi wanakufa, wanabakia watoto wao, na inafikia hatua hata wale watoto wa baba zao waliokufa nao wanakufa. Ni mgogoro, si mgogoro huu? Huu ni mgogoro. Tugawe jamani mali za mirathi mapema, tuelewane, tupendane. Watu wanauana, wanarogana, wengine wanafikishana mahakamani, mahakamani sababu ya mali ya mirathi. Sasa huyu bana anaambiwa hapo ndio motoni, hapo ungemuasi Mwenyezi Mungu ungeingia pale, ungekufa bila kusali ungeingia motoni, ungekufa bila kufunga ungeingia motoni, ungekufa bila kutoa zaka wakati umefikia kiwango na muda umefika ungeingia motoni, ungekufa bila kufanya khairati yoyote, pale ndio ilikuwa pahala pako. Unaona adhabu pale, kuna mijoka, kuna minge, kuna misumari hapo, bado kizaazaa cha kaburini hakijatokea hapo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayazdadu ghibtatan, anazidisha furaha kwamba nimesalimika mimi kuto kuingia pale. Thumma yufsahu lahu, kisha anapanuliwa huyu bwana aliyekufa na sala na funga na zaka na khairat. Yufsahu lahu fi qabrihi, anapanuliwa katika kaburi lake, kaburi lake linapanuliwa 70 dhiraan, dhiraa 70. Raha tu kaburi. Sisi tumechimba dogo namna hii, lile kaburi linapanuliwa. Hawa ndugu zetu hapa mwenye mkuu waliozikwa hapa, rahimahumullah, Allah waondolee uzito na adhabu za kaburi waliozikwa hapa. Kuna wengine makaburi yao ni mapana kama msikiti hapa, shapanuliwa, anakula raha, anakula bata, lakini ana mema aliyoyafanya. Kuna wengine hapa hapa, yani ni kama vile amewekwa ndani ya pipa, adhabu tangu siku anatoka roho mpaka anazikwa mpaka leo ni kichapo, mpaka kiyama inasimama.
Sasa anasema Mtume, thumma yufsahu lahu sallallahu alaihi wasallam, anasema kisha huyu bwana atapanuliwa kaburi lake, fi kabri, kaburini mwake, 70 dhira'an, dhiraa 70, wa yunawwaru lahu, ndio atawashiwa taa. Sasa luku hiyo inaanza kufanya kazi. Tumeelewana hivyo? Tununue unit mapema, tupo duniani hapa. Unamsikia Mtume huyo? Kwa ina maana kaburi lake hivi sasa bado ile kadi ya luku bado anayo mwenyewe hapa. Thumma, baada ya hapo, wayunawwaru lahu, anawashiwa taa, anang'arishiwa taa. Je, hizo taa zipo vipi? Zinawaka kwa mwanga gani? Anayeyajua hayo, kama unataka kuyajua, omba ufe. Sasa baada ya hapo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa yuadu aljasadu lima badaa minhu, yule bwana anarejeshewa mwili kama alivyokuwa. La ilaha illa Allah, mzima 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 kabisa. Wa yuadu aljasadu lima badaa minhu, anarejeshewa mwili ulivyokuwa. Fayuj'alu nasamatuhu fi nasimi tayyib, anawekwa katika hali nzuri. Wa hiya tayrun ta'laqu au ta'laqu fi shajari aljanna, anakuwa mle anarukaruka, yani anatembea anazunguka tu mle ndani kama vile ndege anaruka katika matawi, yani atakuwa katika hali nzuri. Fadhalika qauluhu ta'ala, Mtume akawasomea aya. Huo ndio ushahidi wa maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu atawapa uimara wa iman wa kuweza kuyajibu maswali watakayoulizwa kaburini katika maisha ya dunia na akhera. Ina maana hapa duniani alikuwa ni msimamo wa kusimama na Allah, na kesho akhera huko kaburini anakuwa imara katika kuyajibu. Huyo ni mtu wa ibada, ndugu zangu. Haya, mtu amekufa bila kufanya ibada, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema wa in kana al-kafira wa in kana al-maitu kafira, ikiwa aliyekufa ni kafiri, kafiri, idha utiya min qibali ra'sihi, wale malaika wakija kichwani kwake, lam yujad shay'un, hawakuti kitu. Kafiri huyo. Thumma utiya an shimalihi, malaika wale wanakuja upande wa kushotoni kwake, fala yujad shay'un, malaika hawakuti kitu. Thumma utiya min qibali rijlaihi, kisha wale malaika wanakuja upande wa miguuni, fala yujad shay'un, malaika hawakuti kitu. Amekufa bila kuswali, ni Muislamu mwenzetu, kafa bila kuswali. Mnakumbuka, mnafahamu kuna maiti wengi wanaletwa msikitini kuswaliwa hawajaswali. Mnajua kuna Waislamu wanakufa bila kusali na hawana habari na swala. Waislamu hawana habari na swala, hawana habari sala, watu hawana habari nayo. Hebu fikiria msikiti wa Mwenye Mkuu tangu ulipoasisiwa na wazee waliotangulia wa Mwenye Mkuu, Allah warehemu wazee wetu, tangu walipoasisi kikiwa kijimsikiti kidogo mpaka leo umekuwa msikiti huu. Kuna watu swala tano, swala tano zinaadhiniwa hapa, hawaji kuswali na hawasali. Hata hapo nyumbani kwake hawa kina mama hawasali. Sasa huyu anakufa bila kusali, malaika wanakuja kichwani hawakuti swala, wanakuja huku hawakuti funga, wanakuja huku hawakuti funga. Fayuqalu lahu, huyu maiti ataambiwa kule kaburini, ijlis, kaa kaa. Fayajlisu khaifan maruban, atakaa pale kaburini hali ya kuwa na hofu, maruban, ana wasiwasi. Kaa chini, kaa chini, anakaa. Fayuqalu lahu, ataulizwa swali kama alivyoulizwa yule mwenzake, araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, unamfahamu huyu jamaa mliokuwa naye? Fala yahtadi lismihi, Mtume anasema hatamjua jina.
Hivi una habari kuna baadhi ya Waislamu hata wapo hapa hapa duniani, hata watoto zake Mtume majina hawayajui, radhiyallahu anhum. Mnafahamu hili? Kuna watu wapo hai, mwambie tu nitajie nasaba ya Mtume, hajui. Lakini mwambie akutajie, atakutajia Messi ana miaka mingapi, overtime yake ni ngapi, anaishi katika nyumba ya aina gani. Anachambua kama wale wachambuzi wa kwenye TV wale, unaona wanavyochambua wale. Wengi wao ni Waislamu, baadhi yao ni Waislamu. Yule yule nenda kamuulize nguzo za kuoga janaba hazijui. Wale wale. Muislamu mmoja anaulizwa eti kati ya mwanamume na mwanamke nani anakaa eda? Anasema hakuna mwenye eda, hakuna mwenye eda. Muislamu huyu. Leo hapa kuna watu hawamjui mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata mtu kufikia babu wa pili wa Mtume hawezi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibnu Abdillah, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Abdu Manaf, ibnu Hashim, ibn Kilab, ibn Murra, ibn Mudrika, ibn Ilyas, ibn Adnan, ibn Nani. Hakuna mtu hajui, lakini anaweza kutoa wasifu wa mwanasiasa. Hii ni hatari. Fala yahtadi lismihi, Mtume anasema huyu jamaa hatoweza kutaja jina la Mtume, hatolijua. Hata yuqalu lahu, hata yuqala lahu, ataambiwa Muhammadu, tunakuuliza kuhusu huyu Muhammadi vipi? Fayaqul, atajibu kule kule kaburini, ma adri, ukweli mimi simjui Muhammad. Sami'tu nnasa, niliwasikia watu nikiwa hai, qalu qawlan, walikuwa wanasema Muhammad Muhammad, faqultu kama qala an-nas, na mimi nilikuwa nasema kama wanavyosema Muhammad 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 Muhammad, bas. Fayuqalu lahu ala dhalika hayita wa ala dhalika mut, uliishi kutokumjua Mtume Muhammad kama mtume wa Allah, na umekufa humjui Mtume Muhammad kama ni mtume wa Allah. Wa ala dhalika tub'athu insha Allah, utafufuliwa katika watu wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nar, anafunguliwa, inaondolewa pazia, anaambiwa mlango katika milango ya motoni. Fayuqalu lahu, anaambiwa hadha, unaona hapo moto unarindima, maq'aduka minan nar, hapo ndio unakwenda kuishi kaburini hapo, kwa sababu kaburi ni reception ima la peponi au ni reception ya motoni. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema police post ya motoni, kaburi. Wataambia hadha maq'aduka minan nar, hapo ndio pahala pako. Wa ma a'adda Allahu laka fiha, na adhabu Allah alizokuandalia. Fayazdadu hasratan wa thubura, atazidiwa na kujuta na masikitiko. Jamani, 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 muda umekwisha. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi aljanna, kisha anafunguliwa mlango katika milango ya pepo. Fayuqalu lahu, anaambiwa dhalika maq'aduka min aljanna, hapo dhalika, hapa ameambiwa hadha, hapa ndio makazi yako, lakini kwa sababu ni mtu wa motoni anaambia dhalika, ule ndio mjengo wako katika mijengo ya peponi. Wama a'adda Allahu laka fihi, na neema alizokuwa amekuandalia. Lau ata'tahu, kama ungelimtii Allah, ungeliwasikia mitume wa Allah, ukakubali na kuyaamini kwamba wanayosema ni kweli, na ukaishi kama anavyotaka Allah, na ungewasikia viongozi wako wa dini. Fayazdadu hasratan wa thubura, yule bana atazidi huzuni na masikitiko. Thumma yudayaqu alayhi fi qabrihi, shughuli inaanza hapo, kisha atabanwa kaburini mwake, kaburi litabanwa. Thumma yudayaqu alayhi, sikule yule mtu wa peponi kaburi lake linapanuliwa. Thumma yudayaqu alayhi fi qabrihi, kisha atabanwa katika kaburi lake. Hatta takhtalifa fi, mpaka zitapishana katika kaburi lake, adla'uhu, mbavu zake. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma sallimna, Allahumma sallimna, Allahumma sallimna minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Mbavu zitapishana, mbavu za kushoto zitatoka kuja kutoboa upande wa kulia, Na mbavu za upande wa kulia zitatoboa, zitakaa namna hii. Mbavu hizo, mbavu hizo. Subhanallah. Mtume akasema fatilka, adhabu hiyo, almaishatu dhanka, haya ndiyo maisha ya dhiki, allati qala Allahu, ambayo alisema Mwenyezi Mungu, fa inna lahu maishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ina maana mtu ambaye anaipuuza Qur'an, mafundisho ya Qur'an, maelekezo ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa na maisha ya dhiki kaburini. Wanahshuruhu, tamfufua siku ya Kiyama, a'ma, ni mlemavu wa macho. Watu wa motoni wote ambao waliipuuza hii Qur'an, hawakufuata mwongozo wa Allah, wanafufuliwa siku ya hiyo. Akhrajahu Ibn Hibban wal Hakim fi al-Mustadrak, Imam al-Hakim hadithi ya 379. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba adhabu ya kaburi ipo. Adhabu ya kaburi ipo na hakuna namna, lazima tupate adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu amekufa bila kusali, inakuwaje? Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Nawakumbusha, na wabembeleza, na wanasihi, na washauri, na washawishi, na wahamasisha wasio swali waanze kusali. Adhabu ya kaburi ipo na moto upo. Acha ofisi yako, toa taarifa kwa bosi wako, bosi, muda wa swala huu nataka kusali, sawa, na bosi akubali. Mmenisikia? Nyie si mnaogopa mabosi wenu? Hakuna bosi, hawa ni maboksi, masufuria ya pilau tu haya. Kwani kuna bosi? Masufuria ya pilau tu. Allah Allah sala. Na we kama unamfanya kazi wako ofisini kwako, kiwandani kwako, nyumbani kwako, ni Muislamu, ondoa dhima. Mwanangu, ukifika muda wa swala swali. Ni dukani, mwambie swali. Maduka mengine yako karibu na misikiti. Mabosi wengine ni Muislamu, anasema bwana, hapa kazi ni kuswali tu. Anaambia bwana, hapa kama mambo ya kuswali, hapa ni kazi tu. Kama unataka kuswali nenda kamuombe Mungu. Wapo Waislamu wenye lugha za namna hiyo, na wallahi kuna baadhi ya Waislamu wana uwezo mzuri katika vituo vyao vya ofisi zao, unakuta kuna musalla. Angalia katika petrol station za ndugu zetu wa Kiislamu, hatuwasifii, tunaona kuna musalla, si kubwa, ipo ndogo, maji yapo na sehemu ya kutawadhia ipo. Sasa wafanyakazi wa pale wanapokuwa hawakusali, mwenye ofisi yake mwenyewe kishaondoa dhima. Tuna mabinti wetu wa kazi majumbani, mwambie asali. Tuna vijana wetu wa kazi majumbani, mwambie asali. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Tuwaamrishe watoto kusali. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, muru abnaakum bisala, waamrisheni watoto zenu nyinyi Waislamu wasali, wahum abnau sab', wakiwa na miaka 7. Tuwazoeshe kusali, tuwazoeshe kusali miaka 7. Mtume akasema wadhribuhum alaiha, wapigeni hao watoto, wahum abnau ashr, watakapofikia miaka 10. Si kumpiga kwa kumuua, unampiga ukigundua kwamba hajasali. Mtume akasema wafariqu bainahum fil madaji, watenganisheni watoto katika kulala. Kwa mfano unasikia mtoto kama huyu, sawa. Wakati mwingine hasa kwa kina mama, unaweza kuwa unaswali nyumbani, akaja mtoto akawa ana act na wewe vile unavyokwenda unarukuu, mtoto anakuangalia tu, ni kamera ile, sawa. Usimfukuze, mwache tu. Mtoto anapiga kamera. Huyu mtoto ipo siku anasema sema, mimi niko hivi, mama nilikuwa namuona anafanya hivi, baba nilikuwa namuona. Siku nyingine nataka kuingia ndani, mama anaambia baba yako anasali, au baba anaambia mama yako anasali. Mama inafika muda anaambia haya, kuswali, swala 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 sala. Waislamu wenzangu, watoto wetu tuwaamrishe kusali katika shule za Kiislamu. Walimu wenzangu, Sala, sala, sala. Baadhi katika shule nyingine za Kiislamu kuna baadhi ya walimu hawaswali. Tunajuana, mimi ni mwalimu, huu unafika sijui mwaka wa 40 na ngapi, hawaswali. Wallahi hawaswali, hawaswali. Walimu katika shule nyingine za Kiislamu na taasisi nyingine hawaswali, hawaswali. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Tuamrishe watoto kusali na tuwatenganishe miaka 10, watenganishwe katika kulala. Mtume ametoa maagizo hayo. Kwa nini tunawatenganisha katika miaka 10? Yaani mtoto wa kiume anajua kwamba huyu ni dada na mtoto wa kike anajua kwamba huyu ni kaka yangu. Itatokea tu uwezo wako maskini, labda chumba ndio hicho cha kimoja, lakini uwe na mazingira ya kuwatenganisha. Mtoto wa kiume ajue huyu ni mama, huyu ni dada, na mtoto wa kike ajue kwamba huyu ni baba na huyu ni kaka. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Wazazi wengi wa Kiislamu wanawapeleka watoto wao katika shule za Kiislamu, lakini wazazi wanataka watoto wawe maswahaba. Sawa? Sasa mtoto ametoka kwenye nyumba ya Bongo Flava anampeleka Maka, inawezekanaje? Akitoka Maka anakuta Bongo Flava, hip hop, kuna nini? Allah Allah sala, Allah Allah sala. Tuwalazimishe watoto wetu kusali, na wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama, wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama, wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama kuhusu wanetu. Huyaamini haya ninayoyasema, subiri ufe. Na watoto wanapokuwa wamekulia katika ibada ya sala, wanakukumbuka kwenye dua. Umenisikia? Wanakuombea. Anajua huyu ni baba na anajua huyu ni mama. Allah Allah sala. Nifunge darasa langu kwa siku ya leo. Siku moja nimealikwa msikiti mmoja kwenye khutba katika wilaya ya Kinondoni. Sheikh Juma anaingia msikitini saa 6:20, nimekuta Waislamu wapo 15 wanamume. 15 wanamume na watoto wa shule watatu wamekuja na uniform zao kutoka katika shule si ya Kiislamu, ni ya serikali. Lakini headmaster ni Muislamu sio Muislamu, anajua wajibu wake, haki za wanafunzi wake. Wale watoto wamekuja kusali Ijumaa. Jumla kuna watu 18, watoto watatu wa shule. Nikamuuliza imam mwenyeji wangu, nikamwambia mbona watu hawapo, nipande kwenye mimbar? Akaambia Sheikh Rusaganya, subiri usipande. Hawa inapofika kwenye saa 6:35 ndio wanaanza kuingia msikitini, na wakisikia tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndio wanaanza kuingia. Na kweli nikapanda saa 7 kasorobo. Nilipopanda saa 7 kasorobo, salamu alaikum, ndio watu wanapita pale wanakwenda kutawadha, wananichungulia niko kwenye mimbari hivi. Waislamu wenzangu, hii ni hatari. Ukienda pale shule ya Mtambani, msikiti wa Mtambani, kuna shule pale mbili nadhani za serikali. Wallahi watoto wanaokuja pale wa Kiislamu kusali pale wanatoka katika shule si za Kiislamu, ni za serikali, ni wengi sana. Wale watoto ni wengi. Ni ishara nini? Maheadmaster wa pale wanajua wajibu wao. Mungu awabarikie katika kazi zao. Wanawaruhusu watoto kuja kusali. Kwa hiyo mtoto kama hakuja kusali ni yeye, lakini wanaomba ruhusa. Sasa je, vipi sisi katika shule zetu za Kiislamu inakuwaje? Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Watu wanapitwa na sala katika World Cup, watu wanapitwa na sala katika ligi hapa uwanja wa Mzee Mkapa, uwanja wa Azam, sio shamba la bibi, sio katika viwanja mikoani, wanapitwa na swala. Watu wanapitwa na swala kwenye mikutano, watu wanapitwa na swala kwenye sherehe za Kiislamu. Na mnafahamu hata kwenye maulidi zetu wakati mwingine tunapitwa na swala, hatuswali. Si mnalifahamu hilo? Tuambizane, tusikasirikiane, ni ukweli. Kama umekaa uchi na watu wanakuona umekaa uchi, akatokea mtu kuambia bwana samahani umekaa uchi, alafu unakasirika, we vipi umenionaje? Tabia mbaya, unakuwa unaniangalia angalia kwamba mimi nimekaa uchi. Ni kweli umekaa uchi. Kwa hiyo unakumbushwa, usikasirike. Kwa hiyo Waislamu katika sherehe zetu, harusi zetu hatuswali. Katika send off za Waislamu Maana nimepata kusikia harusi za Waislamu kuna send off. A'udhu billahi min send off. A'udhu billahi min kitchen party. Wama adraka ma kitchen party. Wama adraka ma send off. What do you mean if you say send off? Are you Muslim? Muslim unasema send off. A'udhu billahi min send off. Yani watu wameiga mambo ya ajabu. Shekhe, siku hizi Dar es Salaam, sijui mikoani, Dar es Salaam wanawake wanapowatoa eda wanawake wenzao waliofiwa na waume, Shekhe Imam, habari ya mjini ndio hiyo, wanavaa madera mapya, wanavaa madera mapya. Mashekhe, tusimame imara kukemea maovu, hali ni mbaya. Wanavaa madera mapya na anatafutwa yule anayejua kuimba nyimbo. Yule dada anayetoka eda aliyefiwa na mume analia sana, kila anavyoongeza maneno wanamtunza dada analia. Aina tadhhabuna ayuha almuslimun, mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Hii ni hali mbaya. Katika staili ya namna hii mvua itanyesha, mabwawa si yatakauka? Yanakauka, sawa. Mabwawa mna habari kama yamekauka? Mito inakauka. Hii ni nini? Adhabu. Watanzania tuna maasi, lakini watu wote akili zao zote wanapeleka kwenye nini? Oh, sijui huyu, huyu sijui ameshindwa, sio huyu. Nyinyi mna madhambi. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aangalie nafsi yake. Tuna madhambi, tulete toba, tulete toba. Ukame, ukame, ukame. Watu wa Nuh alayhi salam, Mtume Nuh, kabla umati wake kuangamizwa, Mwenyezi Mungu aliwapiga ukame miaka 40. Na miaka 40 hakuna mwanamke aliyeshika mimba ambi. Miaka 40. Maana yake ni kwamba kile kizazi kichafu chote kiondoke. Baada ya miaka 40 Allah akawaondoa wote kwa mafuriko, kikaja kizazi kipya. Wale waliokuwa katika jahazi na waliomwamini Mtume Nuh alayhi salam wakayaacha maovu. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah salah, Allah Allah salah. La mwisho nawakumbusha akina mama wa Kiislamu, hii ni Jumada al-Ula, ndio anasema mfungo 9 huu, sawa. Akina mama wengi hawajalipa Ramadhani ya mwaka jana iliyopita, wanasubiri ikifika Shaabani, ambia shekhe, nauliza swali, mimi na Ramadhani 2 sijafunga, sijui nilikuwa naumwa nywele, sijui kucha zilikuwa zinanitafuna, sijui ilitokea, sijui maji yakatoka kinywani. Sasa je, vipi shekhe, nitalipa vipi? Anataka shekhe tu umrahisishie. Allah Allah akina mama, Allah Allah akina mama, lipeni Ramadhani, lipeni Ramadhani akina mama. Wama tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Akina mama lipeni Ramadhani. Mnanisikia jirani hapo, na mpaka Mikumi kule wananisikia, mpaka hapa katika daraja jipya wananisikia. Lipeni Ramadhani kabla hamjafikiwa na pumzi ya mwisho. Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena insha Allah kesho katika darasa letu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.